Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Siku zinavyozidi kwenda kwa kasi na mambo yanaendelea kwenda kwa kasi sana sana. Lakini wanakuambia katika maisha unajifunza kutokana na makosa. Kama ulishawahi kukosea au kitu chochote kikakufanya uhisi umekosea, basi unatakiwa kujifunza kutokana na hilo jambo ambalo wewe unaona unahisi ulikosea kabisa. Lakini mimi siko huko leo, niko na Maya, mtoto Teddy. Nikisema mtoto Teddy nitakuwa sijakosea sana kwa sababu ndo Maya wetu ambaye tuko naye sasa hivi, ana almost 3 months kwenye ujumba ambao ameolewa na Vincent. Yeye anamuita Visco. Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Niko na director Boazi, niko na Adani, niko na Gina, wote wanahakikisha picha inakaa bomba. Mambo uko fresh eh?
Poa. Yeah.
Sisi tumezoea kusikia tu Teddy, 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 Teddy. Jina lenyewe ambalo ulipewa na wazazi ni jina gani?
Teresa.
Teresa.
Mm.
Kwenye familia mtoto wangapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo tukija sasa kwa Kifaransa tunasema kadete.
Yeah.
Kwa kadete pia unaitika hilo jina.
Yes, jina langu Miss Kadete.
Mtoto wa mwisho.
Mm.
Kwani umezaliwa wangapi?
Watano.
Watano.
Mm.
Ukiwa wa kwanza ni mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wanawake ni wangapi kwani?
Wanne.
Mwanaume mmoja.
Mm.
Na mwanaume ndo yuko vipi? Kutoka wa kwanza yuko ni wangapi yeye?
Yaani kutoka yakisha mimi mwanaume.
Okay. Kwa sasa hivi yeye ni mkubwa mkubwa.
Yeah.
Sawa. By the way umependeza sana.
Asante.
Hivi wewe ni sasa hivi unajihudumia au unahudumiwa na Visco?
Nahudumiwa. Yeah.
Maisha ya ukweni unayaonaje kwanza?
Yako sawa.
Yako poa?
Mm.
Sasa nini hasa kinakufanya uvutiwe na maisha ya ukweni?
Hakuna chochote, ipo sawa tu.
Mimi naona sura yako inapendeza pendeza, naona kama kuna ile umeona ile mtu akiwa na mume wake watu wanasemaga umeanza kupendeza, baada ya kuwa na mume tu umeanza kupendeza. Hii inaweza ikawa ni mojawapo ambayo imekufanya uonekane hivyo.
Tuseme ni hivyo basi.
Ni hivyo.
Eh.
Na utaratibu wenu uko vipi? Kwa sababu tunajua nyie mmeolewa wawili kwa pamoja, si ndio? Utaratibu umekaa vipi? Ni kwamba hivi bi mkubwa nani kati yako na yule?
Ni mimi.
Wewe ndio bi mkubwa. Okay, sawa. Utaratibu umekaa vipi kwenye upande wa malazi? Unajua kuna ile mtu tumezoea kabisa analala huku siku tatu huku siku tatu. Kwani iko vipi?
Hii sio mpaka niseme kwenye media.
Sasa hicho ni kitu ambacho watu wanatamani kukijua na ni muhimu sana kwa sababu tayari watu waishajua kuna bi mdogo na bi mkubwa, na kama kuna bi mdogo na bi mkubwa basi kuna utaratibu ambao umewekwa kwa sababu ya hilo swala. Sawa. Kwako analala siku ngapi? Kwa bi mdogo wako analala siku ngapi?
Siwezi sema mimi kwenye media hapana.
Jamani jamani. Haya, ila sawa bwana. Unatofautisha vipi maisha ya ukweni na nyumbani kwenu?
Ipo tofauti.
Okay, tofauti yake hivi.
Tofauti upo tu ila sijui kama naweza nikasemaje.
Si kwenu ulikuwa nahisi utakuwa ulikuwa upiki. Ulikuwa upiki yani hadi wanakupikia, si ndio?
Ndio maana nakwambia kuna tofauti.
Mtoto wa mwisho. Sasa hivi uko mna mambo ya mtoto wa mwisho ni kazi kwenda mbele.
Yeah.
Okay. Nilitamani kujua kidogo wewe. Ulifanikiwa kusoma hata kidogo?
Nilisoma la tatu.
Ukaishia la ngapi? La tatu la wapi?
Secondaire.
Lycée.
College.
College. Kwa mtu akisema bonjour unaweza kusema bonjour?
Naweza. Oui, bon.
Comment ça va?
Ça va bien.
Kumbe uko vizuri, kitu kinapanda mwanangu. Sawa. Bwana, kitu ambacho kimenifanya nije hapa ni ile, of course sasa hivi kuna situation ambazo zinaendelea. Lakini nikupe hongera sana kwa sababu umeendelea ku maintain. Sasa hivi una miezi mitatu Kwenye tuseme ndoa, kwenye ujumba wako na miezi ya kutosha sana. Ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea. Watu wengi walikuwa wanasema yule itakuwa ni wiki mbili tu hayupo. Nikupe hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sawa, mimi nilitamani uambie watu kwanza neno lolote, yani kabla sijakuuliza hichi kitu ambacho mimi ninacho. Kuna vitu ambavyo natamani kukuuliza hasa sasa hivi kuhusiana na kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza. Natamani uambie watazamaji neno lolote wale ambao wanakutazama.
Maneno ya kusema kwamba sitokawia wayatoe kichwani.
Okay.
Yeah.
Na mume wako sasa hivi anataka kuongeza chuma kingine.
Ataongeza wapi?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa jinsi yenyewe si mko wawili. Sasa kwa nini asiongeze wakati wewe ulikubali kabisa bi mdogo aje?
Yaani kwa wengine hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini hizi taarifa tunazosikia kumhusu yeye sio kweli kwamba tayari amesha pulizio.
Hata pulizio lakini kwenye vigavu hafiki.
Vikao familia hawezi kuingia.
Hawezi kuingia wengine.
Ataishia huko huko huyo aliyepulizwa. Kwa hiyo sasa ngoja. Yule tuna ni mjamzito sasa. Hii imekaa vipi? Ni kwamba hawezi kuja hapo wakati tunasikia kabisa ni mjamzito mwingine kama nyie mlipokuja mkiwa wajawazito.
Atazalia kwa huko huko.
Kwa hiyo wewe hutaki kabisa bi mdogo mwingine.
Hakutoingia mwingine pale.
Okay. Sawa. Bila shaka unaonekana una wivu sana na mume wako. Unatamani hata bi mdogo atoke.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Bwana sawa. Bila shaka kuna hizi tetesi za chocolate hizi umekutana nazo. Na tunajua kabisa chocolate hizi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa taki wewe pakubwa sana. Sasa hivi hayupo, yupo Dar es Salaam. Taarifa zilizopo watu hawajajua kama ni ameondoka kwa kukimbia ama ni ameondoka tu kwa sababu ya mambo yake ya business. Lakini inavyosemekana ni ameondoka. Taarifa hizi umekutana nazo ukiwa wapi wewe?
Nikiwa huku huku hivi.
Ukiwa hapa hapa mtaani.
Yeah.
Ulizisikia, ulizipokea vipi kwanza?
Cha kwanza nishangaa maana ni kitu ambacho mimi sikutegemea.
Okay.
Yeah, kwa sababu wanasemaga usicheki mamba kabla hujavuka mto.
Okay.
Yeah, leo kwangu, kesho kwake. Yeah, ndio hivyo kama imemtokea hivyo.
Na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu walikucheka sana na nimesikia hapo kuna msemo umesema kwamba Waswahili wanasema usicheke mamba kabla hujavuka mto.
So yeah, Nesi amemkuta hivyo.
Yamemkuta sasa.
Yeah.
Lakini inavyosemekana kwamba sio yeye.
Asidanganye ni yeye, sisi tumemuona.
Okay. Yule ni yeye kabisa.
Ni yeye kopi kabisa.
Da. Haya sawa. Ungepewa nafasi wewe au wewe ungekuwa ni mzazi wake Chocolate, ungemfanya kitu gani kwanza?
Sijui kama ningefanyaje. Sijui kabisa.
Au basi wewe ndo hakimu, umepewa nafasi ya kutoa hukumu kwa Chocolate. Unamhukumu nini? Yani utampa kifungo gani? Kama utamhukumu kifo au yani kunyongwa au vipi?
Hapana, sio vya hivyo.
Okay.
Yeah, kwanza ni ajali tu.
Ajali eh? Mshauri kitu chochote Chocolate. Najua huko aliko ana mawazo mengi sana, anasema kwamba kuna vitu vingi anapitia, na jana tumeona amepanda live, kuna watu wamewachamba sana. Mshauri kitu chochote kwa sababu wewe ni moja pia ya wahanga ambao hili swala ishe kukuta.
Mimi namshauri tu acheka mdomo.
Okay.
Yeah, maana mimi naona status zake sana. Kamdomo sana. Kwa hiyo yeye acheka mdomo ameshamtokea hivyo.
Ajitulize.
Ajitulize.
Okay. Hivi ili swala likimtokea mwenzako wewe unafurahia?
Mimi nafurahi kwa sababu gani? Before na yeye tuseme nani alinifanyia kama hivyo gisi ninavyofanya hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu yeyote tu akijichanganya kwamba bwana imemtokea, kwa sababu pia na yeye alikucheka, basi na wewe lazima umuonyeshe kicheko.
Yaani lazima.
Okay. Na hii inaonekana kwamba imefuta kile kitu ambacho wewe kilikuwa kinakuhusu. Sasa hivi kimehamia kwake, watu wanamzungumzia wewe na wewe tu, watu wamekusahau kabisa. Okay. Sawa, tuambie watu neno lolote. Nadhani wewe umepitia mambo mengi sana. Umepitia mambo mazito sana. Nilitamani kujua kutoka kwako ni kitu gani ambacho uliwahi kufanya na kikakuumiza sana na utamani kukifanya tena.
Ni hicho ambacho kilitokea.
Okay.
Yeah.
Huwezi kutamani kufanya tena.
Yaani haiwezekani.
Hiyo hata kwa mume wako.
Hakuna.
Hata akija na nini?
Hata je na nini?
Gari, Ferrari, ndege.
Hata je na nini?
Mimi basi nakupa dunia.
Hata je na nini? Yaani chochote tu sidhani.
Mimi napenda sana. Nadhani hiyo imekuwa ni moja kati ya education ambayo ulipitia na bila shaka ulijifunza, na ndio maana katika maisha wanasema watu tunajifunza kutokana na makosa ambayo tunakosea. Sawa, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama tumalize kabisa.
Mimi sina cha kuambia.
Okay.
Yeah.
Chocolate acheka mdomo kabisa.
Yaani acheka mdomo.
Kwa kutulia.
Atulie pale.
Okay.
Yameshamtokea. Hata aseme nini hakuna kile kitasaidia.
Haiwezi kuvuta.
Yeah. Yeah, atulie tu.
Okay.
Yeah.
Safi, mtazamaji wa Moz Public TV, ambaye nilikuwa naye hapa ni Teddy. Ni dada yetu huyo ambaye bila shaka sasa hivi yeye alisema nimuite shemeji. Lakini bila shaka unaelewa kuna mambo mengi sana ambayo yalimpata na tayari watu tumeshajifunza kutokana na makosa, lakini Chocolate ameambiwa ache kamdomo vitu kama hivyo, na ninadhani mpaka muda huu hapa sina la ziada. Naitwaga mtu na nusu. Huu ndio mwisho wa kipindi changu, lakini mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri ambacho kinakuja. Ama unaweza ukagusa hapa juu hapa ili kuendelea na uendelee na kuburudika na Moz Public TV. Nyuma ya kamera niko na Director Boaz, niko na Dani, niko na G Glory Gina, ambao wote wamesababisha mimi nimekaa bomba kama fresh hapa. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.